Nakuru sasa ambapo watu 10 waliofariki baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Bahati kaunti hiyo wamezikwa hii leo katika hafla iliyotawaliwa na mwito wa kudhibitiwa kwa uuzaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Wakati huo huo, serikali ya kaunti ya Nakuru imeahidi kukaguliwa upya kwa leseni za biashara za vileo katika eneo hilo. Ruth Sarmoi alihudhuria mazishi hayo na anatuarifu zaidi.
Watu ambao wanalewa.
Miili ya watu 7 kati ya 10 walioaga dunia wiki moja iliyopita baada ya kunywa pombe iliyokuwa na sumu ilifikishwa katika kijiji cha Hodihodi kwa ibada ya mwisho.
Private hospital.
Huzuni ilitanda miongoni mwa mamia ya wakazi waliojitokeza kuziliwaza familia zilizofiwa.
This is the highest number of people to be buried in one single day as a result of alcohol.
Viongozi waliohutubu walipigia debe kuhalalishwa kwa pombe za kiasili mradi tu zitadhibitiwa ipasavyo kumaliza vileo haramu.
Pia katika bunge, you cannot criminalize our traditions. Make our traditions part of the answer to this solution.
Maafisa 9 wa umma wakiwemo wakuu wa polisi katika eneo bunge la Bahati walipigwa kalamu kufuatia mkasa huo. Aidha, gavana wa Nakuru ameonya dhidi ya matumizi mabaya ya uongozi katika kukabili biashara hii haramu.
Tusikubali wale watu wako katika vyeo tofauti za serikali kutumia vyeo zao kulinda wale ambao wanahusika katika hii biashara. Wakati mwingine wakishika lori imebeba methanol, wanaanza kupata simu kutoka wakubwa wao, wanasema wachana na hiyo mzigo. One tanker can serve up to 30,000 people. Those 30,000 people are victims for death.
Kwa sasa uuzaji wa pombe katika maeneo ya burudani katika eneo bunge hilo umesitishwa kwa muda usiojulikana.
Tutaanza fresh vetting ambaye ni kuangalia upya baa ambazo ziko katika kila mahali. Lakini kama hii area yote inapaswa kuwa na baa 5 peke yake, hatuwezi tuka license baa 20.
Aidha, wakazi wanataka kaunti kufungua vituo vya kurekebishia tabia eneo hilo kwa manufaa ya waraibu. Huku haya yakijiri, mgema wa miaka 50 aliyekamatwa kwa kuhusika na upishi wa pombe hiyo haramu atazuiliwa kwa siku 7 zaidi ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi. Wakazi sasa wametakiwa kuungana na polisi kwa kutoa habari kuhusu wanaohusika katika biashara hii ya pombe haramu ili kupigana na vita hivi. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.